Karibu katika kipindi chetu cha leo. Usisahau kulike, subscribe katika hii channel yangu. Siku ya leo tutaangazia kuhusu vivumishi. Na vivumishi ni maneno yanayotoa habari zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi. Na mmoja kama atajiuliza nomino ni nini? Nomino tulisema ni jina, na kama hujatazama video yangu ya awali unaweza kuitazama ili kuweza kuelewa nomino na aina zake kwa kina. Viwakilishi ni somo ambalo nitaandaa hivi karibuni, lakini huwa ni maneno ambayo yanasimama pahali pa nomino ama hutumika kama nomino. Wakati labda katika sentensi hakuna nomino, kuna maneno ambayo na vivumishi vile vile vikitumika bila ya nomino huwa viwakilishi. Lakini hilo baadaye. Kile nataka tuweze kufahamu ni kuwa vivumishi ni maneno yanayotoa habari zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi, yaani huweza kuvumisha au kutoa habari zaidi kuhusu nomino. Naam, kuna aina tofauti za vivumishi. Cha kwanza tuna kivumishi cha sifa. Kuna kivumishi cha sifa. Na kivumishi cha sifa tuna aina mbili, na tuna sifa tasa na vile vile sifa ambata. Tutakuja kuangazia kuhusu sifa tasa na ambata. Vile vile tuna vivumishi vya pekee ambavyo tunasema ni vivumishi halisi. Tuna vivumishi vya ashiria vile vile vya karibu, mbali kidogo na mbali. Tuna vimilikishi, tuna viulizi, virejeshi kwa kutaja, virejeshi tumeangazia. Tuna vivumishi vya idadi, kuna vivumishi vya unganifu ambavyo ndivyo tutaweza kuviangazia kwa kina siku ya leo katika kipindi cha leo. Vile vile tuna vivumishi vya nomino na idadi ya vivumishi vyote ikiwa ni 9. Kwa hivyo kuna sifa pekee ama halisi, viashiria, vimilikishi, viulizi, virejeshi, vivumishi vya idadi, vya unganifu na vile vile vya nomino. Na hivi vyote tutaweza kuviangazia kwa undani, kila kimoja tukiweza kukitathmini kwa undani. Naam, kama nilivyodokeza, tutaweza kuangazia vivumishi vya a unganifu. Na vivumishi vya a unganifu ni vifuatavyo. Vivumishi vya a unganifu ni kama vifuatavyo. Kwanza tuna ngeli hapa, tumeweza kuorodhesha ngeli zote 12, na vile vile a unganifu katika ngeli hizi zote katika umoja na wingi. Na hivi ni vivumishi ambavyo hutoa habari zaidi kuhusu nomino iliyotajwa. Ngeli ya awa, kivumishi chake cha a unganifu ni wa wa. Wa katika umoja na vile vile katika wingi. Kivi ni cha vya. Ngeli ya ui ni wa ya. Uzi wa za, uu wa wa, uya wa ya katika wingi. Lia la ya, ya ya ni ya ya. Ngeli ya ii ni ya ya. Ngeli ya iz ni ya za, kuku. Ngeli ya ku ku ni kwa kwa. Ngeli ya pa kumu ni pa kwa mwa. Kwa hivyo ukiangalia kwa undani kabisa utaweza kuona ya kwamba ngeli ya awa kivi muundo yake huwa inajikaa kivyake, lakini kuna uwiano kidogo, lakini hiyo husema ikae vile vile. Ukienda kwa ngeli ambayo ni ya u, tutakuja kutengeneza jedwali dogo tuone u huwa ni wa, kama ni u wa, u ni wa, u u wa wa, u wa. Ukienda kwa ngeli iliyo na ya, ya huwa ni ya, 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 ndio unganifu a unganifu yake. Na ngeli ya ee vile vile huwa ni ya, ya, i ni ya, z ni za, ku, kwa, pa ni ya.
Naam, karibu katika kipindi cha leo. Wacha tuendelee vivumishi vya a unganifu. Pale katika sentensi tumeweza kuangazia katika umoja na wingi na kuorodhesha ngeli yoyote, kama ni ngeli zilizo na u huchukua wa, iliyo ni zi huwa za, ya ya huwa ni ya ya, li huwa ni la, i huwa ni ya, au unganifu wake ni ya. Kwa hivyo ukipata u unajua ni wa, zi ni za, i ni ya, li la, ya ni ya, ku huwa ni kwa, pa ni pa na mu ni mwa. Kwa hivyo unaweza tutatengeneza jedwali jingine dogo kuweza kueleza kwa kifupi vile unaweza kutambua au unganifu katika ngeli tofauti. Ukija ni katika sentensi nimekoleza hapa au unganifu kwa rangi nyekundu, labda sentensi zilizo katika hali ya umoja na vile vile katika hali ya wingi nimeweza kukoleza kwa rangi ya samawi hafifu. Kama hapa sentensi ya kwanza katika ngeli ya wa, mtoto wa mjomba, wingi wake itakuwa ni watoto wa wajomba. Kivi, kiti cha mwalimu, wingi ni viti vya, viti vya. Samahani, hapa nimekoleza kwa rangi pale ambapo tuna wa, lakini ni viti vya walimu. Inastahili kuwa ni kiti cha mwalimu, viti vya mwalimu. Ngeli ya ui, mua wa mtoto, miwa ya watoto. Ngeli ya uzi, waza, uzi wa kushonea, nyuzi za kushonea. Ngeli ya uu, wawa, ugali wa babu, ugali wa babu katika wingi. Ngeli ya uya huwa ni wa katika umoja na ya katika wingi. Ugonjwa wa malaria, magonjwa ya malaria. Ngeli ya lia ni la na ya katika umoja wingi mtawalia. Tunda la mtoto, matunda ya watoto. Ngeli ya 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 au unganifu yake ni ya katika umoja na wingi vile vile. Maji ya mkulima, maji ya wakulima. Ngeli ya ii ni ya ya katika moja na wingi. Miwani ya daktari, miwani ya daktari. Ngeli ya izi ni ya za ya katika moja za katika wingi. Kalamu ya mwanafunzi, kalamu za wanafunzi katika wingi. Ngeli ya ku ku ni ngeli ambayo tunasema ni ya vitenzi jina. Huwa ni kwa kwa, kucheka kwa mtoto, kucheka kwa watoto. Na hadi tamati, ngeli ya pa kumu huwa au unganifu yake ni pa kwa mwa, yaani unapozungumzia kuhusu mahali dhahiri, mahali dhahiri, usoni pa mtoto pana jeraha, labda wengi wake tuseme nyusoni pa watoto pana majeraha. Nyumbani kwa shangazi kunapendeza, pale tukitumia kwa katika ku, ngeli ya mahali pa kumu. Nyumbani kwa shangazi kunapendeza. Na jikoni mwa nyanya mna moshi, tukiangazia kuhusu mahali ndani. Kwa hivyo hivi ndivyo unaweza kutumia au unganifu katika ngeli tofauti. Naam, ngeli na au unganifu kwa kifupi. Ngeli ya awa huwa ni wa wa. Ngeli ya kivi ni chavya. Ngeli hizo mbili, hata kama kuna uwiano kidogo na nyingine kwa kiasi, huwa nataka zijisimamie. Lakini ngeli yoyote ambayo iko na u huwa ni wa. Ngeli ambayo ni ina i ni au unganifu yake ni ya. Iliyo na li, la ndio unganifu ya unganifu. Zi huwa ni za, ku huwa ni kwa, pa pa, mu huwa ni mwa, ya ngeli ya ya iliyo na ya huwa ni ya. Na ukiangalia kwa kifupi tukirejea hapa, wa awa ni wawa, kivi chavya. Ngeli ya pale popote ambapo nilikuwa nimetaja kuna u u u ni wa wa wa, li ni la, ya ni ya, ya ya, i ni ya ya, i ni ya, zi ni za. Kwa hivyo Unaweza kutumia mbinu hii kuweza kubaini kwa kifupi au kwa njia rahisi kuwa a unganifu katika ngeli yote ambayo uliopewa. Mradi tu uweze kutambua nomino yenyewe ipo katika ngeli gani, itakuwa ni rahisi sana kuweza kujua a unganifu utakayotumia. Kwa hivyo tutakomea hapo. Tutaangazia katika kipindi kingine kwa kina kuhusu vivumishi. Kwa hivyo kwa heri kwa sasa. Asante kwa kutazama video hii mpaka hapo. Na kushukuru na tuweze kupatana katika kipindi kingine kijacho. Kwa hivyo Maulana akiridhia tutaweza kupatana nawe. Kwa hivyo usisahau kulike na kusubscribe katika channel hii. Asante, tuonane katika kipindi kijacho.